Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni nafasi kubwa ya Waislamu kukutana katika sehemu kubwa, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tutanabahishane moja au mawili yanayofungamana na dini yetu. Na Uislamu kwa kuwa ni dini iliyokamilika na kuwa ni dini aliyoichagua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa mfumo na mpangilio wa uelezaji Uislamu uliweka njia mzuri sana wa kusema mara nyingi katika Qur'ani fadhakir, kumbusha. Kwa nini seme fadhakir, haikutumia mara nyingi fa'allim? Sababu mtu ukimwambia nakukumbusha wakubali kuwa anajua, amesahau tu. Lakini ukimwambia mtu bwana nakufundisha, bwana mie bwana basi mimi hata mimi sijui hilo basi, na kumbe kweli hajui, lakini ile lugha kuambia nakufundisha ni tofauti na kukumbusha. Fadhakir in nafaati dhikra fadhakir innama anta mudhakkir wadhakir bilqurani man yakhafu waid. Muona, mara nyingi nakuja kumbusha kumbusha. Ndio hata nakumbuka kuna bwana mmoja safari moja alisema, ya nini nyinyi mkiswali mulete dua kwa sauti? Si kila mmoja anayejua dua alete mwenyewe. Nikamwambia kule kuleta kwa sauti kuna faida mbili: kumuelimisha asoijua ile dua apate kuijua, na kumkumbusha yule alosahau kuleta dua apate kufanya nini? Kuleta dua. Jamani, nini tunaingia misikitini wengine hapa akili mia, mwingine kasikia adhani tunataka kumbuka kwamba kuna na nini kuswali. Lao wakati ule ule ilikuwa umeme hamna, ndio ingekuwa swala imekula kwake, lakini ile adhani ndio imemkumbusha nini? Swala. Kwa hiyo kaingia kuswali hapa, lakini akili baada ya swala hata hajui afanye nini. Anaposikia watu sasa wanaleta subhanallah, kumbe kuna na subhanallah, alhamdulillah. Kwa hiyo kukumbushana ni kitu muhimu katika dini, na usichoke kumkumbusha mwenzako. Na yule anayekataa kukumbushwa ni alama mbaya sana. Ndio na sisi tukaona tukutane tukumbushane, hatukutani kwa kuelimishana. Mada tulioichagua ni kuzungumzia mada ambayo kwamba yatugusa wengi. Kwa nini niishi na dhiki? Kwa nini niwe na dhiki? Limadha dhajaru wadhiq? Kwa nini nibabaike, niwe na stress? Kwa nini? Maana kila mmoja siku hizi kullun yashki dahrahu ya laita shi'ri dunya liman, kila mmoja yashtakia maisha, tamani kujua huu ulimwengu hasa kaumbiwa nani? Tajiri analalamika, maskini analalamika, watoto wadogo wanalalamika, wakubwa kabisa wanalalamika, wasitani wanalalamika. Sasa mwenyewe ni yupi?
Dhiki ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijalia, hukileta ni mtihani kwa kuwainua daraja watakao, kwa kukubalia kwamba kuna ilaji imewekwa. Na dhiki ni adhabu kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hawakuwatakia wazingatie kwa nini wawe na dhiki. Haiwezekani kusema kwamba mimi dhiki haiwezi kunikuta. Wenye hikma wasema si akili kumwambia mtu usishikwe na dhiki, lakini mwambie usilete reaction baada ya kushikwa na dhiki. Yaani ile dhiki isikutawali ukaweza kufanya jambo ambalo kwamba halitakiwi ulifanye, kisha useme mimi mwenyewe bwana alikuwa sijielewi, nina stress kibao. Usimwambie mtu usishikwe na dhiki, mwambie shikwa mwana kushikwa we, lakini ukishikwa na dhiki jicontrol, control yourself. Jitahidi ujikontroli, uangalie ni njia gani utaweza kuiswarifu hiyo dhiki na kuiondosha hiyo dhiki, kwa sababu saa ingine lazima lifanyike jambo uingie na dhiki kwa jambo ambalo kwamba ima latakiwa. Sababu kusema hutoweza kuwa na dhiki tu haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia saa ingine alikipatikana na dhiki wakati wa fathi Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia kwa mama yetu Ummu Salama. Ummu Salama kwa kuwa ni mume na mke wanaishi kwa utangamano uliokuwa mwema, najua ni wakati gani mimi mume wangu ana furaha na najua wakati gani mume wangu sasa hivi ako na stress. Leo kuna wengi wanaishi majumbani pamoja, lakini hawajawahi kusomana nyuso. Hawezi kujua, sikujua kama una hasira. Yaani yeye mpaka leo hamjui mumewe ana picha gani, wakati akiwa na furaha huwa vipi, wakati akiwa na hasira huwa vipi, na yeye mpaka leo hamjui mke wake. Lakini tazama namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wake zake alikiwaelewa na wao walikimuelewa kwamba leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana furaha. Ummu Salama alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali namna hii, akamwambia, ya Rasulullah, kuna nini na kuona wewe kama huko na raha? Kwa lugha ya sasa una stress. Akamwambia, vipi nisiwe na raha? Vipi niwe na raha na hawa kaumu zangu jua hali kama hii? Fathi Maka ilikuja wakati wa Ramadhani, kipindi cha jua kali, jua kali, sio ile jua la kwetu, jua linafika kipimo nyuzi 50. Nawaambia wafungue wasile, wamepewa ruhusa na wao hawataki kunisikiliza. Oh, hilo ndo lilokutia dhiki mume wangu, ni hilo. Basi dawa ya hiyo dhiki yako ni hini. Umeona hii glasi ya maziwa, chukua, usizungumze na yoyote, wewe simama tu pale nje mlangoni kunywa, wala usiseme. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatukua glasi ya maziwa akatoka nje akanywa. Watu, Rasulullah yashrab, Mtume anakunywa. Watu ndaa zimewashika, lakini wanaona vipi si tutakula, Mtume kafanya nini? Kafunga. Asli ya sisi kufunga kwamba twapenda ile tuambiwe tumefunga na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakunywa, kila mmoja naye akakimbilia yake. Sasa walikuwa wanaitafuta hiyo chance, lakini sasa mimi nitakula vipi Mtume kafunga na nife? Hapa tunapopataka ni masala ya kuwa kuna dhiki ambazo kwamba unajitakia wewe, na kuna dhiki zatakiwa zikuingie kwa sababu ile dhiki yenyewe ni moja katika yenye kukuongezea wewe thawabu, na kuna dhiki hazitakiwi. Umeona mtu mkali, una nini? Si yule kocha wetu bwana, badala kumtia mchezaji fulani pumbavu kama nini, ana adabu, mshenzi. Sasa yeye amefungwa na humsengenya na hutukana.
Si ndio hali ilivyo? Mbona mtu mkali bwana, wewe ukimsalimia bwana, hebu tafadhali leo achana na mimi, kumbe atoka kutizama mpira amefungwa tu bala, na hakufungwa yeye, amefungwa hoyo alokwenda kumwangalia. La haula wala quwwata illa billah. Mpaka kuna na talaka zatoka, mkewe akimpigia simu hashiki, hashiki, mke atume watu, watu wampigie, we bwana, sasa ukinikosa tu mimi ushaanza simu huku na huku huku na huku, bwana hebu tafadhali. La haula. Naona sasa hii ni dhiki, lakini je, ni dhiki yatakiwa? Lakini uwe na dhiki kwamba mke wako kila unavomfanyia, unavomlekeza njia itakiwavyo hafuati, kila unavomkataza jambo ambalo kwamba halitakiwi walifanya. Hapo ukiwa na dhiki tutakwambia bwana, haitakiwi mtu awe na dhiki. La, kuna dhiki hazitakiwi, kuna dhiki hutakiwi. Manake dhiki kama ile kuwa nayo si thawabu, si qurba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhiki kuwa wewe una dhiki, hali iliyowashukia umma, wapigana wao kwa wao Waislamu, wakatana wao kwa wao Waislamu, wadhulumiana wao kwa wao Waislamu, hii yatakiwa. Man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Lakini kuna dhiki nyingine zaweza kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Asli ya dhiki zile ni wewe kwanza kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa nini sisi tuwe na dhiki ambazo kwamba dhiki kama hizo hatutakiwi kuwa nazo? Nini sababu ya msingi? Lau ukauliza suala ukamuuliza mtu, hal tash'uru bidhiqi wallajari wallanki, wewe wahisi una dhiki, una matatizo, una ukosefu wa amani, una ukosefu wa raha, sababu nini? Sababu ukitazama sio sababu ya hizo, mimi naelezea, yani ukitizama watu wengi utawakuta tafikiri wamebebeshwa mawe, kila mmoja yuwahema, utafikiri amebeba mawe na hana chochote, kavaa nguo kawaida. Na utaweza kumsoma on the spot, ile ukikutana na yeye tu, kila ukutana na yeye wewe atamani uone mtu ambaye kwamba angalau kidogo yuauza meno. Na ndio kaona moja katika jambo alotuhusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kuficha ficha ile sura ya dhiki, sura ya shida, sura ya hamu, sura ya ghamu. Sasa ni nadira kukuta watu wewe ukamwona huyu wa tabasamu, huyu wa furaha, yani angalau kafungua meno. Na pengine ukimkuta utakuta labda maumbile yake meno yametangulia mdomo. Kwa nini? Asema ukimkuta huyu utamwona ana hamu, ukimkuta yule utamkuta amekata tamaa na maisha, ukimkuta mwingine utaona kama kavunjwa moyo, ukimkuta mwingine utamuona amevama katika fikra na hajui analolifikiria, amevama katika fikra na ubaya hajui analolifikiria. Sasa malhal, suluhisho ni nini? Watu wasiwe namna hini. Msingi mkubwa wa dhiki, sawa iwe ni dhiki ya maisha, sawa ni dhiki ya kukosa furaha, kwa sababu tukizungumza dhiki ya maisha inamaanisha kwamba je, tajiri hana dhiki ya maisha? Shati tujue nini dhiki ya maisha. Ni kuwa wewe katika ule utajiri wako huna raha nao, ni kuwa wewe katika ule umaskini wako huna raha nao. Hii twaita ni dhiki ya maisha. Dhiki ya maisha yawezekana kwa tajiri, yawezekana kwa maskini. Sababu ya kwanza, dhuful iman. Yoyote ambaye kwamba imani yake ni dhaifu lazima apate na dhiki katika maisha yoyote. Huwezi kupata saada, furaha, maana ule mumin kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaban li amri almumin, Muumini hushangaza mambo yake, inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote utaona mazuri tu. Akipatikana na furaha ushukuru, fakana khairan lahu. Akipatikana na matatizo usubiri, fakana khairan lahu. Yani hababaiki, hababaiki na kila halataini, hali zote mbili hazimbabaishi, hazikumtawala, sababu imani imejengeka kwake yeye. Lakini imani ikiwa dhaifu, jambo dogo tayari utalepuka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia hivi, faman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Je, afaman sharaha sadrahu, Mwenyezi Mungu asema yule ambaye kwamba sisi tumekikunjua kifua chake, kifua kimekunjuka lilislami, kukunjukia ule Uislamu. Leo ni wengi Waislamu vifua vao havikukunjuka kwa Uislamu. Bal wacha niwe mkweli, kuna watu wanaona akbaru awaiqin, yani ngome kubwa iliyoko kwake yeye ya kukosa faraja na ya kutopata furaha ni kuwa Muislamu. Kabanika kule kuwa Muislamu yeye. Na lau ukamwambia waonaje tukuombe Mungu sasa wewe ndio uwe shekhe mkubwa, akwambia bana, nitakosa Jumapili kwenda beach, nitakosa sijui kufanya hivi, nitakosa kwenda kuangalia mipira, nitakosa. Yani yeye anaona Uislamu kila ukiwa mdini, si ndio msema hivyo? Kusema huyu ana dini sana, mtamuitaje? Kuwa na udini ule, yani wewe una dini sana, rajulun mutadayyinun, ni mtu umeshikana na dini sana. Kuna wengine wa fikra yao huona kule kuwa utashikana na dini kweli kweli, basi wewe bana utakosa raha. La, na Mwenyezi Mungu ameweka wazi, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, sharaha Allahu, kukunduka kile kifua. Na ndipo alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alam nashrah laka, hatukukundua wewe kifua na wewe hujaomba, sababu mwenzako kule alisema rabbi shrah li. Alijua kwamba Nabii Allah Musa hakuna kitu kizuri kama kupatikana inshirah fi sadr, kifua chako kiwe kina furaha, lolote linalokuja wewe unalifurahia, kwa sababu walijua hili asli maana ya kuja latokamana na nani? Utajipekua. Je, mimi kuna sababu ambayo kwamba mimi nimechangia katika tatizo kama hili? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wewe sasa utajitazama hapo. Je, hili tatizo lilotokea mimi kuna kuchangia kwa njia moja au mbili mpaka nikapata maisha dhanka? Maisha dhanka si umaskini, lakini ile hali ulio wewe ukawa ionea dhiki, ile hali ulio wewe huwezi kuifurahia, ingawa swali, ingawa soma Qur'ani, ingawa funga, ingawa toa sadaka, lakini hujaifurahia, ni maisha dhanka. Angalia yule bwana mmoja alimuona mwenzake hana mikono, akapata baridi kubwa, stroke, miguu haiwezi kutembea, mikono haiwezi kushika, lakini anamuona saa zote alhamdulillah na kutabasamu alhamdulillah. Kila ukizungumza naye vipi, alhamdulillah, hainui mikono miguu, lakini ukimuuliza hali, yani yafurahi na kucheka. Bwana wewe, mbona saa zote tukija kukutembelea una furaha sana? Akamwambia mimi nina neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu neema kama hiyo amewanyima watu wengi. Neema gani wewe? Shullat rijlak, shullat yadak, miguu imepoza, mikono imepoza, walishwa hapo hapo, wakidhiwa haja hapo hapo, wewe una raha gani? Kamwambia mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa lisanan dhakira wa badanan ala albalai sabira wa qalban shakira. Mimi nimepewa moyo ambao kwamba wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Moyo wangu washukuru jambo lolote linalokuja la mitihani, mimi nalishukuru kwa Mwenyezi Mungu. Walisanan dhakira, ulimi wangu hauchoki kumtaja yeye. Wa badanan ala albalai sabira, na mwili wangu mitihani itakayokuja Waifurahikia. Sasa maisha dhanka, Mwenyezi Mungu asema msingi wake kukosa furaha katika kuishi. Labda pengine ana chembe chembe za imani, hawezi kujifanyia intihar, kwenda kujinyonga, kunwa sumu, kujirusha kwenye jumba la juu. Ana chembe chembe za imani, lakini atamani. Ukimuuliza lao akwambia bwana, kuna dua ukileta mara 100 uinuke asubuhi utakufa kabisa, kwamba nipe mimi, maana akashachoka na maisha hapa. Kwa nini? Hebu mwanzo jiangalie wewe. Waman a'rada an dhikri, yoyote atakakuwa yuko mbali na kitu ambacho kwamba chaitwa ni dhikri, chenye kukumbusha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri, kusema la ilaha illallah ni dhikri, lakini dhikri bora zaidi ni iwe kile ambacho kwamba wewe utakuwepo kitakuwa kimekufungamanisha na Allah Jalla Jalalu. Manake wewe waweza ukawa mtaja Mwenyezi Mungu, lakini kule kutaja kwako kwa Mwenyezi Mungu ukawa uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Ibn Samaka akasema mazungumzo kama haya, kam min tali alquran wal quranu munsalikhun anhu. Kuna mtu anaweza kuwa yeye anasoma Qur'ani, lakini ile Qur'ani imechunwa, ngozi iko mbali na mwili uko mbali, yeye anaisoma tu. Mustashriqina wanasoma Qur'ani, lakini je, imewaweka karibu na mwenye Qur'ani? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia waman a'radha an dhikri, atakayekuwa mbali na zenye kumkumbusha mimi. Wewe wafanya kazi, hii kazi yako kukumbusha utendakazi wa Mwenyezi Mungu? Wewe wasomesha, huku kusomesha kwako kwa kukumbusha na Mwenyezi Mungu? Wewe waendesha gari, huku kuendesha gari kwa kukumbusha maisha ya kwamba siru ila Allah, kwamba wewe utakwenda kwa Mwenyezi Mungu kama unavyokwenda unapokwenda. Wewe kazi yako ni kukaa, wakumbuka kwamba kuna kukaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya akhira. Je, wewe utaalikwa kwenda kukaa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo chochote ambacho kwamba wewe kitakuwa uko nacho lakini kitakuweka mbali an dhikri, chukua hakika. Unaweza kuoa, kuoa ikawa kwako ni dhiki. Je, Mwenyezi Mungu ametuhimiza sisi tuoe kwa ajili ya kuwa tupate dhiki? Tusemeni kweli. Yaani Uislamu unatuhimiza sisi tufanye ibada, ibada ile ndani yake tunatakiwa tupate rahatul bal au tupate dhiki, yaani tupate peace of mind au tupate stress. Hakuna ibada ambayo imekuja ndani yake sisi tu imewekwa kwa ajili mupate stress, hakuna. Lakini kwa nini wewe waoa waenda kukuta ukasema, manake barobaro yote hivi sasa ukimwita wale ambao hawajaoa ukamuuliza shida yako wewe nini? Sema shida yangu sina mke. Mpate baada ya miezi mitatu muulize shida yako nini? Asema shida yangu kuanzia nioe. Sasa yule alikuwa ndio aona ni suluhisho kabla hajalipata ya kuondosha shida, kwa nini leo iwe ndio shida kwa kulipata? Kawaida yatakiwa kiakili, mimi nikikuuliza wewe bwana shida yako nini, ukanambia pesa, maana nikikupa pesa shida imefanya nini? Leo kwa nini wewe upate pesa useme shida yako ni nini? Sasa sema shida yangu ni kuwa na pesa. Yaani mimi sitokubali kiakili. Wewe umeniambia mimi shida yangu sina pesa, nimekupa pesa useme shida sasa nikuwa na hizi pesa shida. Afadhali waweza kuniambia uniambie shida sasa hizi pesa hata sijui nifungue kazi gani. Lakini shida si pesa, shida ni pesa uzifanyie kazi gani. Hapa kuna tofauti. Shida mwanzo ilikuwa huna pesa, nimekupa. Sasa useme shida sijui hizi pesa ninunue daladala, maana wana mwendo kasi wametutawala. Sijui nifanye nini, mara wana kadhaa kadhaa. Yaani hujui zile pesa uzifanyie istithmar, uzifanyie investor kwa kitu gani. Sasa Mwenyezi Mungu atuwekee na Mtume atuhimize tuoe. Uwe wewe shida yako kabla hujaoa wasema mimi nikuwa sina mke. Baada ya kuoa wasema shida yangu mimi ni nini? Ni huku kuoa. Je, kuoa ni shida? Tutakwambia kule kuoa kwako wewe kumuoa yeye na yeye kuolewa na wewe, je, kumefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu Mwenyezi Mungu asema waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Chochote Kikiwa hakitokukuweka karibu na Mwenyezi Mungu, lazima kitakupa maisha tallanka. Lazima. Ukimuona imamu msikitini, ukimuona khatibu yualilia dhiki, kitu cha kwanza muangalie ule msikiti umemfungamanisha na mwenye msikiti, ile Qur'ani imemfungamanisha na mwenye Qur'ani. Kwa nini mtu amiliki mamilioni na mamilioni na mamilioni na bado ana dhiki? Kwa sababu yale mamilioni yamemweka mbali na mwenye alomruzuku yale mamilioni. Kwenye biashara yake lazima utakuta kuna biashara ambayo kwamba haitakiwi kwa mfumo wa yule alompa yale mali aifanye, na yeye yuaifanya, ndio imemsababishia dhiki. Waila wewe waweza kusema fulani ana raha sana ikiwa yule tu mfanyikazi wake yuaishi vile. Je, yeye hebu sawirisha bosi wake? La. Na utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila siku alikijilinda na dhiki, alikijilinda na hamu, alikijilinda na hamu. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahra rijal. Kila siku haachi dua hii, bal kuna riwaya kwamba kila baada ya swala alikileta. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na dhiki. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya msingi yenye kutusababishia sisi tuwe na dhiki ni kuwa mbali na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo jipekue, ukijikuta mimi siko mbali, mimi kila kitu changu kimefungamana na Mwenyezi Mungu, utakuta sababu ya pili, alqurbu au wujudanun fi ma'siyatillah, kuwa karibu na makosa, uhalifu. Na tukizungumza uhalifu ni uhalifu wa kuhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijikuta kwenye twaa uko sawa sawa na bado wewe washtakia dhiki, jiulize vipi wewe katika masala ya kuwa maasiya. Maasiya, kuna maasiya yoyote wewe umeshikamana nayo? Kuna makosa yoyote ambayo kwamba wewe mukhalifu Mwenyezi Mungu ayafanya maasiya kama hayo? Ukikuta kwamba wewe kuna mukhalafa fulani, ukikuta kwamba wewe twaa uko sawa sawa na bado waishi na maisha, waishi kwa dhiki, kwa kutofurahikia, basi lazima kuna mukhalafa. Ila sisi makosa tunayatazama kwa namna ya makosa. Kule kuyatazama makosa twayatazama kwa njia ya makosa. Nitakupa mfano. Utakuta kama mimi mzazi na mke na watoto, nitakuwa naja msikitini wakati wa jamaa, tasbihi sawa, niwe nataja Mungu kwa tasbihi au bila tasbihi. Manake tusiseme tasbihi saa zote manake amtaja Mwenyezi Mungu tukawa yule ambaye asoshika tasbihi tukamfanya hamtaji Mwenyezi Mungu. Si alama kuwa mtu hakubeba tasbihi hamtaji Mwenyezi Mungu, la. Alhasil, yani yeye amtaja Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya njia, atumie yeye ile njia ambayo anaona hii ni njia mimi yanifanya mimi nimtaje Mwenyezi Mungu, kiwa atabeba tasbihi, kiwa atabeba digital, kiwa atabeba analog, kiwa atabeba lolote. Lakini ulizie upande wa fazauju ra'in, watoto wake vipi katika upande wa ibada? Waswali? Hawaswali? Hawaswali. Je, yuwasimamia? Hawasimamii. Je, yuwafuatilia? Hawafuatilii. Kwa hiyo yeye yuko sawa kama yeye, lakini kama majukumu yake yuko sawa? Mimi natoa na darasa saizi, bila shaka kusema huyu ustadhi bwana, au sio? Mimi kama ustadhi kwamba ni jukumu langu, naelimisha, nafundisha, Lakini pengine kuna watoto wangu mimi hawajui hata namna ya kuswali. Mimi kama majukumu bado nina makosa. Mimi kama majukumu, kwa sababu mimi jukumu langu mwanzo nisimamie kama mimi ustadhi ni Mungu kakupa elimu na wewe wafundishe wengine, au sio? Lakini kakupa na majukumu huku, mimi nina mke namsimamia sawa sawa. Na kusimamia, usifikirie kusimamia kula na kuvaa. Kusimamia usifikirie ni kusimamia kula na kuvaa. Kuna majukumu ambayo kwamba wewe wahitaji msimamie yule, uhakikishe vipi mpangilio wake katika elimu, vipi mpangilio wake katika ibada. Sasa maadamu huku kuna taksiri, wewe kama kiongozi katika familia ambayo kwamba wewe waisimamia, lazima maisha ya tutakwambia wewe umemkhalifu Mwenyezi Mungu katika hili, lazima maisha tani yatakuwa ni dhanka. Labda hii ni dhanka tuipanue kidogo zaidi, isieleweke tukisema maisha ya dhiki ni kwamba ukipata mchele hupati mchuzi. La, maisha ya kutokuwa na furaha katika kuishi kwako, na furaha tu kusudiao, manake waweza kumwona mtu hamtii Mwenyezi Mungu, hana ibada ifanyayo na ana furaha iwacheka, lakini hebu mtajie akhira, kazi iko hapo. Manake alama kubwa kwamba huyu waishi kwa furaha ni yule lao ukamtajia akhira, atakwambia wa tarabah ghadan alqa alahibba Muhammadan wa hizba. Baba, mambo ya kufa kufa hayo hebu weka kando bwana, tafadhali. Mambo ya kufa kufa usitukatishe raha. Yaani wewe kufa kwako mtihani, kufa kwako mtihani. Huyu ndo anaishi kwa dhiki. Dhiki kubwa wewe kuogopa kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na sikuwa yuwaogopa kwamba hajui alokifanya, anajua hakika kwamba hana alichokifanya. Wajua wale waja wema waweza kumkuta mja ni mwema, mja ni mcha Mungu, lakini yuwaogopa kufa kwa sababu hajui haya aliyoyafanya yametakabaliwa au hayatakabaliwa. Allahu radhin anni am sakhitun alayya, Mwenyezi Mungu ameniridhia mimi, yuko radhi na mimi, au Mwenyezi Mungu amenikasirikia. Hilo ndio uoga wake. Lakini lao najua amali zangu nilozifanya kwa kwamba mimi nimefanya, lakini kutakabaliwa na kutakabaliwa sizijui. Hapo ndipo pananiganya. Sasa kumuona yeye wacheka katika maisha yake si alama kwamba hana dhiki, lakini iwapo tu kidogo kasikia mada kuzungumziwa, kuna hisabu, kutahisabiwa, kuna kufa, kuna kuulizwa kaburini, ulioyafanya kama ni ya makosa utakwenda kuyajibu vizuri, mali utakwenda kuulizwa min aina iktasaba wa fima anfaqa, umeachuma vipi bana. Tafadhalini tuzungumzieni mada nyingine. Mada kama hizo bwana, hebu tuacheni tutumie. Mimi nimepata tabu miaka kadhaa sasa, ndio mmekuwa mwaniletea umeyachuma vipi na unayatumia vipi. Huyu aishi kwa dhiki. Lakini yule ambaye kwamba ukimuelezea kwambia mimi niko tayari, ni hiyo visa tu sijaletewa na Israeli, lakini tayari nasubiri. Kwa nini wasubiri? Sema nitakwenda kupambana rehema zangu, nitakwenda kuangalia mshahara wangu, kazi niloifanya siku zote, nitakwenda kukutana na Mola wangu, nitakwenda kukutana na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekaa siku zote namswalia yeye, nafanya sunna zake, nafuata maamrisho yake, naepuka makatazo yake. Kwa nini nisende nikamuona kiumbe kama huyu, kiumbe tamu, kiumbe mzuri, namsikia sifa zake akitajwa tofauti tofauti, wallahi natamani kwenda kuwa na yeye. Kwa hiyo maisha ya dhiki si maisha kuwa wewe umekosa chakula. Mimi nakumbuka kiswa waqi, kiswa ambacho kwamba nimeishi nacho. Rafiki yangu mmoja amenialika kwenda kula Ramadhani, nyumba mashallahu ya kheri, nyumba yani nyumba kama hiyo ukiingia wewe ndio waweza kusema fiha ma la ainun ra'at, angalau umeona we mwenyewe waishi kijijini, kisha wafasiria watu peponi bwana, Kuna majumba macho yako hayajaona wewe, yaliyoko duniani hujayaona, singalau uone ya duniani ngaa, kisha baadaye usemaje peponi kuna hizi nyumba. Huko peponi ndo kuna nyumba. Sasa wewe mwanzo wa kijijini tukwambia njoo njoo hapa Dar es Salaam uangalie, na wewe Dar es Salaam tukwambia twende Dubai uangalie, na wewe namna hiyo. Sasa tukala, amealika watu mashallah. Unajua tena watu Ramadhani wengine kwa kualika wao wapenda mno, haswa akijua kwamba wenzangu wamealika na yeye atakualika afanye times two. Tukimaliza akanambia, bwana, kidogo nitataka kuzungumza na wewe. Ya khair. Maliza tukakaa pale, anambia bwana shekhe, nitaka uniombee na mimi Mungu, watoto wangu hupanga mirathi, mimi niko hai, wafanyikazi wangu siwaamini, wamekuwa huniibia. Yaani akaanza kunishtakia mpaka ile futari sikuionea tena raha. Yeye hushtakia dhiki tu, hana raha. Nkatoka pale ntamani kwamba ilikuwa ndo mwadhini wa magharibi, sasa nkafuturu hoteli kwa zile dhiki alikuwa akinielezea, na ni mtu ana uwezo kweli kweli. Tukakaa kama siku mbili tatu, kuna jamaa miskini hatoki darasani, lakini ni mtu chembecho. Sisi kule kwetu tunamsema usema walideni mtuzi qardha, sijui mmenifahamu hapo. Walideni mtuzi qardha, manake chakula chote amekopesha, lakini ana hamu na mimi siku moja nikafuturu kwake. Ustadhi, siku moja bwana nataka uje ukafuturu na mimi. Mimi sijui hali yake, ndo nitakwenda kuigundua. Basi lini? Siku fulani, marhaba. Haya, tukenda. Tukifika nyumbani kwake karibia magharibi, ni nyumba ni chumba manake ameweka na pazia namna hii, pembeni ndo mkewe yuwatengeza kila kitu. Basi aulizia kule, vipi futari? Amwambia wewe umekuja na nini? Ah, mimi sikuja na chochote, nimeona labda. Ah, wewe umetoka hapa nyumbani hakuna chochote, sasa ulikuwa unataka mimi mfanye nini? Ah, na basi mmemtukua na ustadhi wao zungumza. Sasa basi hata tutatoka mara moja tukaangalia cha kununua hapa. Basi kutoka yeye ustadhi, tutakwenda kufungua mwadhini hapa msikitini. Kaambia sawa. Basi tukaenda msikitini. Baada ya swali mimi nikamwambia kidogo na tarakai, wewe tangulia, mimi najua nyumbani, ili kuwapa nafasi. Lakini nikamwambia leo wakati wa kufungua mwadhini mmepambana na chakula nikipendacho, kwa hiyo kila chakula kikiwa kidogo mbora zaidi, kusudi kumfanya nini? Kumkhafifishia asije akajikalifisha zaidi ya manake yeye ajikalifisha, chochote atakachokuleta amejikalifisha. Nipatakapo sipo hapo, nipatakapo ni hapa. Tukifika nikamuuliza vipi, lakini hali inshallah. Anaambia ustadhi, wallahi mimi nasikia raha sana. Umeona hichi chumba hii nimegawanyiwa katika wirathi wangu, hii mali yangu, wallahi sasa hivi sina, yani naona mimi mfalme. Subhanallah, subhanallah. Chumba kimegawanywa sehemu mbili, sehemu mke yuwapika, hiyo sehemu ndo wale wakimaliza kula ndo waje wafanye nini? Walale. Sema mimi nahisi mfalme, sidaiwi deni, sidaiwi kodi, sina mtu kuja kunibishia kunambia hili na hili, hii ni milki yangu, hapa ni pangu. Alhamdulillah ustadh, nashukuru wallahi, na neema kubwa. Nilitoka kwake na naona kama natoka peponi, natoka sehemu hii naenda kwingine. Nikanena subhanallah, angalia tofauti ya kule na tofauti ya huku. Kweli Mwenyezi Mungu aliposema fa inna lahu maishatan dhanka, hakukusudia kwamba ni maisha ya kukosa chakula, ni kuwa ni maisha lakini yale unaoishi wewe kwa utajiri, utajiri wako lakini una dhiki nao, kwa umaskini, umaskini wako una dhiki nao. Huyu waishi maskini lakini furaha. Hakujaliwa kunishtakia ustadhi, hapa sisi tuweza kulala na njaa ustadhi, sisi Kabisa. Yeye wallahi yuwasifu tu, yuwasifu. Ustadhi, mimi nilikuwa hivi lakini sasa hivi, nilikuwa hivi, alhamdulillah. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutuonesha kwamba dhiki si kukosa, dhiki ni kuwa nacho na ukawa cha kupa dhiki, na sababu kubwa ni kuwa kile unachoishi nacho wewe hukikufungamanisha na mwenye kukupa raha. Na ndipo Sayyidina Umar bin al-Khattab alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wake akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yaishi maisha ya dhiki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, ama tardha an takuna lahumud dunya wa yakunu lana al-akhirah, wewe huridhiki dunia iwe yao, watakunu lana al-akhirah, akhira iwe yetu. Hii sio mipangilio. Kiwa wewe Umar waona kuishi kwa raha ndio kuishi kwa maisha ya utajiri ndio kuwa na raha, la, innama ana abdun akulu kama yakulu al-abd, mimi ni abdi, hula kama anavyokula abdi, wa ajlisu kama yajlisu al-abd. Na ndio yule bwana mmoja alokuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikukosea ni Hatim Tai, akasema kwamba nimewatembelea wafalume wingi, huu wake si ufalume, huu wake ni utumi. Hakuna mfalme aweza kukaa chini kisha akatukua ule mtu anaolalia yeye akupe wewe mgeni, kwa sababu wewe ni mgeni. Mfalume hawezi kupitisha kwenye kiti chake. Shaona wewe rais atembelewa hata na rais ambaye kwamba humsponsor. Rais atembelewe hata na rais wa nchi zile ambazo kwamba humlisha wakamvisha, lakini yeye atakaa kile kile kiti chake. Hawezi kumwambia kwamba wewe ndiye hii nchi yapelekeshwa na nyinyi, mimi ni picha tu. Hapa ni pangu, mimi nitakaa mimi, wewe utakaa pale, umekuja kunitembelea. Lakini la, Mtume swalla sallam, masala msikuwa hapa ni pangu, hii asli mimi nimepewa na Mungu, mimi nikakuweka nitakapokuweka, wewe utabaki wewe na mimi nitabaki Muhammadun Rasulullah, shika mto wangu. Kwa hiyo mtazamo wa maisha tanlanka si mtazamo wa kuwa riziki waipata au huipati. Ile riziki uipatayo ya kupa dhiki, ile riziki ulioikosa ya kupa raha, kwa sababu wewe huko kwenye maisha tanlanka. Na sababu ya msingi, kila kitu cha kufungamanisha wewe na Mwenyezi Mungu. Umeshikana sana na taa, umekimbia kabisa maasia. Ukiwa umeepukana na taa au umeshikamana na maasia, kuwa na hakika hizi ndio sababu mbili za msingi za kutusababishia sisi stress. Nikimalizia, kwa sababu tutataka tutoe nafasi ya suala moya mawili. Mwili siku zote hupata tabu ukikosa chakula, si ndio? Mwili hupata tabu ukikosa. Mwanadamu yoyote ameumbwa na vitu viwili, mwili na roho. Ikiwa mwili hupata tabu ukikosa chakula au ukipewa chakula ambacho sicho. Sisi kuna kitu huita food poison, au sio? Kiswahili huitwaje? Waswahili hawana. Food poison, chakula cha sumu, tutaifasiri hivyo. Almuhimu tumeelewa. Kuna chakula ukila mwili hufanya nini? Hudhurika. Kaona sasa mwili mchofu, mwili hauna raha, mwili hivi hivi hivi. Au ukikosa chakula kabisa pia mwili haukai sawa sawa. Ndio roho. Ndio roho. Roho nayo ina chakula chake chataka kulishwa. Sasa huwa ni moja katika mawili, ima roho yako imekosa kulishwa chakula kabisa, ndio pale ukasikia dhiki, ukasikia shida, ukasikia balaa, ukasikia tenge, ukasikia tahanani, ukasikia wewe, ukamsikia mtu sura ambavyo kwamba hajijui mpaka kwambia hata sijijui, sijijui, najisikia sikia sikia, wewe najisikia najisikia ovyo ovyo. Hiyo ovyo ovyo ni nini? Ni nini maana ovyo? Hata hawezi kuielea hivyo. Sababu ni kuwa roho ima haijapewa chakula, ina njaa, au chakula kilopewa si cha sawa. Lakini roho yako ikipata chakula kitakiwacho, chakula cha kisawasawa, kila lijalo kwako wewe la pambana kwamba roho ipo kwenye protection, huwezi kupata stress.
Leo wengi ukiwakuta wana dhiki, wana shida, wana balaa, sababu ya msingi roho zao hazijapewa chakula kitakiwacho, au zimepewa chakula sicho. Ikiwa nkutukanwa mathalan, Mtume alikitukanwa lakini alikuwa hakasiriki, hajawahi kukasirika kwamba yeye amekosewa heshima, hukuti katika tarehe. Na ukikuta kuwa amekasirika, utaona kwamba imeachwa kufanywa ambalo latakiwa na Mwenyezi Mungu lifanywe, na hapo ndipo anapokasirika. Kwa sababu gani? Roho yake imepewa chakula kitakiwacho. Na yoyote ambaye kwamba yeye amepewa chakula kitakiwacho humkuti akikasirika ila kwa jambo ambalo kwamba lamkasirisha Mwenyezi Mungu, kumevunjwa haki katika huququllah, hapo amekasirika. Lakini kuvunjiwa yeye heshima, asli ajiona yeye hastahiki kuheshimiwa, anaostahiki kuheshimiwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Inaofaa kuheshimiwa ni Qur'ani, inafaa kuheshimiwa ni sha'airullah, kwa sababu zimenasibishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mimi uniheshimu kama nani? Yule bwana mmoja aliulizwa, si bwana mmoja, ni Uwaisul Qarani. Aliulizwa, wewe na mbwa bora nani? Mbwa tunajua mbwa, ni mnaita mbwa pia, sio hapa? Akasema mimi, sikia swala, vijana wanaweza kukuuliza swala baba la kiajabu ajabu, unapita mahala, shekhe, wewe na mbwa bora nani? Hakuna da, jibu tu moja. Umeulizwa wewe na mbwa, sema mimi ni shekhe, yule ni mbwa, umejibu. Lakini Uwaisul Qarani alipoulizwa akasema, ikiwa mimi nitapita sirati niingie peponi, mimi bora kushinda yeye, kwa sababu mimi nimeingia katika mahala pa rehema ya Mwenyezi Mungu, au sio? Yeye atakuwa nini? Atakuwa mchanga siku ya Kiyama. Lakini ikiwa mimi sitopita sirati nikaingia motoni, yeye atakuwa bora kunishinda mimi, kwa sababu mimi nimeingia sehemu kwamba minal maghdubi alaihim. Umeona? Sasa hebu fikiria, kwa nini usikasirike? Ni tusi ili si tusi mtu kukwambia wewe na mbwa bora nani? Si afadhali akwambia wewe ni mbwa? Yeye ataka kujua baina wewe na mbwa bora, manake ima utuambie ni wewe utupe ushahidi, au awe mbwa ni bora hasa kushinda wewe. Si afadhali mtu akutukane kwambia wewe mbwa, angaa amekubakisha pale pale. La, ataka mbwa awe bora kushinda wewe, na hakukasirika. Na mimi mara nyingi huisema ibara hii, asli kaida, hakuna anayekasirishwa. Narudia tena, asli kawaida, siku zote hakuna anayekasirishwa, kila mtu hujikasirisha mwenyewe. Vipi ustadhi, mtu amenitukana mmejikasirisha mwenyewe? Umetaka wewe kukasirika, yeye amekukasirisha, lakini kutaka kukasirika ni nani? Ni wewe mwenyewe. Nitakupa mfano uliokuwa hai. Sote hapa tuna marafiki, sawa we ni mkeo, sawa we ni mtu kando, si ndio? Unaweza kuzungumza na mwenzako ule ambaye ni rafiki yako, ukamwambia neno, akakwambia bwana, acha upumbavu wako bwana. Sawa bwana, kama huniamini. Yeye amekwambia acha upumbavu, hakukwambia acha urongo, lakini wewe ukacheka. Sawa bwana, kama huniamini, mimi najua toto uniamini. Sawa, amekwambiaje? Acha upumbavu wako. Mwingine mnazungumza akakwambia bwana, acha upumbavu. Mimi mpumbavu? Uko hapa. Mwingine mumezungumza, mwazungumza tu, bwana, hebu acha upumbavu. Mimi mpumbavu? Ngoja nikuoneshe upumbavu wangu. Yule alikwambia acha upumbavu wako, yeye ukacheka, sawa bwana, kama mimi. Huyu amekwambia mpumbavu, ataka kumuonesha upumbavu wako ni kitu gani? Sasa alokukasirisha ni yule au ni wewe umetaka kukasirika? Sijui imefahamika hii mifano miwili. Neno ni moja, walokwambia ni watu wawili, lakini wamekwambia kilima hicho hicho. Hapa hukutaka kukasirika, pale ukataka. Usiseme yule hakunikasirisha. Kwani yule hakukwambia kwa kuwa ukasirike? Yeye alikwambia tu. Ile infialat, ile reaction ni mimi nimetaka kuibeba. Na ndio kaona Bwana Mtume swalla sallam, mtu huja hasa akakusudia mimi nataka kumuudhi, lakini kumbe yeye ataka kumuudhi, Mtume hataki kuudhika. Ndio ikawa ndio shida sasa. Wajua hakuna kitu kizuri siku zote ni kupewa wasia. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike.
Unafahamu hapa? Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Si yeye lengo na maksudiwa ni kufanya nini? Ukasirike. Wewe usikasirike tena, utamsikia bwana, sikumpata leo, sijui leo na nini. Mmejaribu sana kumuudhi, ametoka sifra liadeni, mikono mitupu. Yesi akaja kukuudhi, wewe usiudhike, ndio ushampa mtihani. Ah, yule bwana kila nimfanyavyo siku hizi bwana akasiriki tena bwana. Lakini mtu akakuma mbavu. Ah, siku ya pili akifanya lakini uzuri fanya tena. Akifanya wewe kama sie, akifanya vipi siku hizi mbona akasiriki tena? Nimejua kwamba nyinyi mnataka kuniudhi na mimi sasa nawaudhi nyinyi. Ushakirudisha kile kibao. Kwa hiyo kushikamana na ibada ndio ilaji kubwa, dawa kubwa ya kukuondoshea wewe dhiki. Manake imani ndio itakujenga kujua kwamba hakuna tatizo linalokosa suluhisho. Imani ndio itakujenga kuwa hakuna tatizo likosalo suluhisho. Mimi nina dhiki, tafuta suluhisho ya dhiki yako. Waweza kwenda kwa mtu ambaye kwamba hajui akaona hapa ni nafasi sasa, wewe umerogwa, wewe sijui umefanya nini, wewe sijui umefanya nini, akaona. Manake hawa matabibu wa kuroga hawana imani kabisa, na hawa madaktari pia nao wamekuwa siku hizi hawana imani. Huwezi kwenda kwa daktari akakupima akakwambia huna neno, atakwambia akikosa la kukwambia atakwambia una infection kwa mbali. Infection ni nini? Hawezi kuieleza. Daktari akikosa la kukosa, hoya amekosa na ana imani, haina haja dawa, usitumie dawa yote, sema kuna kiji infection tu kwa mbali. Infection, ma huwa al-infection lughatan wa istilaha, hana pa kukupa nini. Usitoke hapa kwenye zahanati yangu bila kuniachia chochote, takupa dawa za siku mbili tu. Sasa hiyo infection ya siku mbili, hebu niambia ni kitu gani haswa nijue hii huwa ni infection ya siku mbili? Infection tu. Sasa wewe ukikosa kujengwa imani na ukakosa kwenda kwa wenye imani, utakuta kwamba mimi dhiki hii haina namna ya kuweza kuiondoa. Lakini ukipata wale ambao kwamba wao wamejengeka kiimani, dhiki ile itakuwa haikuwa kubwa, utaipata suluhisho lake. Maana yeye atakuuliza, hatakwambia wewe kuna mtu mmegombana, huyo ndo alokuroga. Kuuliza vipi swala zako, ukiswali wewe wahisi nini? Wafurahi ukuswali? Vipi ibada yako? Vipi biashara yako? Vipi kumtaja kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukilala walala na udhu? Yani atakuuliza mambo alaka yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu mpaka ajue kuna weakness gani. Lakini wewe nenda kwa wengine tu moja kwa moja atakupa baba wewe kuna mahala umefungwa wewe, kuna sehemu huko, mimi niko hapa unaambia mimi nina mahala mmefungwa. Si urongo huo? Kama nilikuwa mmefungwa mahala ningekuja kwako. Wewe umetupwa baharini, tena bahari yenye vina saba. Sasa mimi kama nilitupwa baharini bwana ningekuja hapa wewe, mbona maneno hata kiakili haingiliki. Kwa hiyo hakuna dhiki ambayo kwamba haiwezi kupatikana suluhisho. Tungekuwa na wakati mrefu tungezieleza hizi zigawanyo za dhiki. Dhiki ina vigawanyo vingi, lakini nao wakati ni mdogo na mada ni ndefu, na tutaka tutoe nafasi ya masala, na nilikuwa tushirikiane na mwenzangu, lakini mimi nilisahau kumwelezea Ustadh Walid Al-Hadi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yeye na babake Ustadh Al-Hadi na wasimamiaji sehemu kama hini, na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lao si nyinyi singekaa kwenye meza mimi peke yangu kawa natoa muhadhara namna hii. Kule kuja kwenu mimi nina wajibu wangu na nyinyi mna wajibu wangu, lakini mimi nawashukuru nyinyi zaidi. Lakini insha Allahu Taala tukipata nafasi siku nyingine tutakuja na mada tuielezee kwa siku mbili tatu. Unajua mada hutaka ipanuliwe panuliwe, si hata tujaingia bado tuko juu juu.
Lakini insha Allah taala siku nyingine nitakuja naye. Kuna mwenzangu hapa Ustadh Jaafar na mwenzangu Ustadh Abubakar. Hawa wao wamenitangulia mimi kimasomo na kiumri. Sija manake hawapendi kusifiwa, sijasema wana elimu zaidi, nimesema tu wao wamenitangulia mimi kimasomo. Maana nikisema wana elimu zaidi, huyu bwana, hawa mabwana huwa hawapendi. Lakini siku mtakao kuwasikia nyi wenyewe mtahukumu. Na leo usiku tuna kipindi na mmoja wao kwenye Channel 10 ambao tutazungumzia tatizo kubwa, khiana ya wana ndoa. Khiana ya wana ndoa. Kwa nini mume amkhini mke? Kwa nini mke amkhini mume? Na ni nini khiana? Maana wengine mtu huja akakuelezea mume wangu mimi unaendelea kinyume, kumbe endavyo ndivyo sawa. Unajua ukimwambia mtu enda kinyume ni maana kwamba badala ende hivi yuarudi kinyume nyume, sio? Lakini wewe pengine wewe waweza kumhukumu mtu kwamba mtu njeuri, kumbe makosa yako kwako wewe. Nikupe kiswa kimoja nikimalizia. Bwana mmoja alikwenda kumshtakia daktari kwamba mke wake siku hizi amekuwa hajui sababu ya kumbadilikia, amembadilikia ghafla. Yeye kwa mtazamo wake ona mke wake amefanya nini? Amembadilikia ghafla, siye tena yule. Yule daktari kabidi amuite yule mke, amuulize, amuhuji. Yule mke akamwambia, la, mimi sikumbadilikia, mume wangu siku hizi ana tatizo la masikio, mimi nikimjibu yeye huona mimi sijamjibu. Upo? Yaani mume wangu mimi sijambadilikia, lakini mimi nikimjibu wewe hivi sasa ukizungumza naye shati umtolee sauti kweli kweli, hasikii. Sasa yeye mimi akiniuliza kitu mimi nimezoea vile vile zamani, lakini kumbe siku hizi ampata maradhi ya masikio mpaka upige naye kelele. Sasa yeye alikuwa amezoea akiniuliza kitu mimi niko jikoni humwambia sawa mume wangu. Sasa yeye huona mimi simjibu siku hizi, kumbe kosa liko kwa nani? Kwa mume, hasikii. Sasa mume hulaumu kwamba mke amefanya nini, ambadilika tabia. Na ndio hali ya wingi sasa. Sasa leo tutakwenda kuizungumzia. Wewe waweza kumuona mwenzako yuko kufanyia makosa, kumbe la, mwenzako ndio yuko kwenye sawa, wewe muhesabu. Lakini pia tuelezee zipi zile khiana wanazokhiniana baina mume na mke. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Kama kuna suala moja mawili, insha Allah taala tumeliona twaliweza, tutalijibu, kisha kuadhiniwa na kukimu. Natoa
Sio tuadhini afu
tukiadhini tunakimu kabisa.
Basi tutaruhusu maswali baba.
Kama lipo suala.
Mume ikiwa uko kando ruhusiwa kuoa yule mwanamke, yaani hukumu yake naye maanake ni kama khiana kwa hiyo.
Mwenzangu huyo ameuliza, siku mimi nitanena kama Jibrili na Mtume, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Yeye ameniuliza mimi kwamba hawa wenzetu wafanyao kazi Saudia, wafanyao kazi Dubai, si ndio? Ughaibuni, huku mnasema ughaibuni, si ndio? Sasa yeye akishikwa na matamaniwa ameruhusiwa kufanya nini? Kuoa, si ndio? Kuoa wa pili, kuoa wa tatu, kuoa wa nne, si ndio? Jamani, mko na mimi au hamko na mimi? Wewe umeenda safari, umeshikwa na matamaniwa, waweza kuoa? Huwezi? Sasa wewe uko zako Saudia, umekwenda kufanya kazi contract miaka miwili, umepambana na binti naye ufanya kazi Saudia contract miaka miwili, mkakubali muoane. Kuna tena wewe cha kulilia matamaniwa? Lakini huku umemwacha mke sasa, huyu mke sasa na yeye huku afanyeje? Aolewe? Tupo hapa, swala ndo alilouliza ni hili, na Jibrili alimuuliza Mtume swala, Mtume akamwambia Jibrili, aulizaye ajua jawabu zuri kushinda aliyeulizwa. Lakini ametaka watu wapate faida, na ningetamani alijibu yeye, lakini mimi hujifundisha mbele yake yeye. Kukiwa kulikuwa kuna maelewano, makubaliano, na wanawake napenda sana wanisikilize hapa, au wazazi wa wanawake wasiwe haraka kukubali. Wajua ni haki ya mwanamke kumwambia mume, mimi siwezi kukustahimilia wewe zaidi ya period fulani. Sisi twajua jihadi ni kitu muhimu katika Uislamu, au sio?
Na hasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kulikuwa kwa self defense yatakana zaidi kushinda kitu chochote. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alimuuliza mtoto wake Hafsa, mwanamke ana uwezo wa kuweza kuvumilia kutokutana na mumewe kwa muda gani? Hafsa akamwelezea kwamba mwezi wa kwanza kadhaa, mwezi wa pili kadhaa, mwezi wa tatu kadhaa, mwezi wa nne. Mwanamke akishamaliza miezi minne hawezi tena hapo, hata kama ameshikamana na ibada, lakini fikra yote iko kwa mumewe. Na ndio kaona eda halikuwekwa zaidi ya miezi minne na siku 10. Aloliweka ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo alotuumba sisi na ndo aloomba wanawake. Sio binti yako baada ya miezi minne ataka kuolewa na siku 10 mwambia kama ulikuwa ukimwapiza mumeo, hawezi tena, hali taabani, huumia, huroroma ndani ya mwili huko. Sasa wakikubaliana kwamba mume wangu nenda kwa miaka miwili, mimi sina neno, nitastahimili. Mwanamke ametaka mwenyewe mume aoe. Si maana akikataa pia mume hafai kuoa, lakini mume hawezi kukaa, hawezi kumlazimisha mke nisubiri kwa muda miaka miwili. Huwezi. Huwezi. Mke atakwambia mawili, sasa tutakula nini? Ni afadhali tunywe maji ya kisima, lakini mingine naweza kuyapata nikitaka kula. Wajua ukhti yangu mimi naweza kumsaidia kumlisha, si mume yake uko kaibuni. Mimi naweza kumpa nyumba mahala pa kukaa, akiwa mgonjwa naweza kumpeleka hospitali, lakini akiwa na mahitaji mengine mimi naweza msaidia. Babangu aweza msaidia? Twampenda sana, mimi nampenda ni ukhti yangu, baba ampenda ni mtoto wake, lakini uko ulimwenguni aweza kumsaidia kwa mahitaji mengine ila mumewe. Kwa hiyo binti wakikubaliana imekula kwake, mume aoe wa kwanza wa pili, wala hawezi kumwambia mimi huku kustahimilia, wewe huilia raha tu huko. Si ulikubali? Ulikubali wewe. Lakini binti akamwambia bwana, mimi niko tayari, lakini kwa agreement kila baada ya miezi mitano ufanye nini? Urudi. Baada ya miezi mitano mume hakurudi, binti ana haki ya kwenda kumshtaki. Jamanini, tusiangalie mimi nimeruhusiwa, mfikirie na yeye pia, kama wewe unavyotamani na yeye kwa matamanio sisi hatuwashindi wanawake. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, laula alhayau la arkabati rijalu nisaa fi la arkabati nisau rijala fi turuqati, lau si haya tungebakwa sisi. Haya ndio inawafanya wanawake wakashindwa, lakini wallahi lau si haya tungebakwa jamanini. Haya, mwanamke kwa matamaniwa yuko juu zaidi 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 kutushinda sisi, lakini haya wanawake Mungu amewajaza haya zaidi. Kwa hiyo si haki ya mume kumwambia bwana sasa mimi. Na kuna wanaume ni ile wapenda ule ujina, yuko ghaibuni huyu bwana, hana chochote alipatacho. Yeye yuasononeka mtamani mkewe, na mke asononeka mtamani mumewe. Hapo pengine wangeweza kutarazaki. Kwa hiyo ni haki ile mke aweza kuidai kama haki nyingine. Sisi tukue mimi nimeruhusiwa bwana kuoa, ataoa wawili watatu, mwanzo kwambia hakimisha hapa nyumbani mwako, hakikisha huyu. Ila ikiwa mke mwenyewe ni makubaliano wao wamekubaliana, stahimili, baada ya miaka miwili ataka tena kuondoka, mwambie la, ukiondoka ondoka na mimi, au ukiondoka niate mimi na mimi nitafute ambaye hataondoka. Miaka miwili iliyopita imenitosha, basi sitaki kuketi na mafikra na mawazo saa zote. Tumefahamu hapa Ustadh? Sawa? Naam, kama kuna swala lingine nakuru tafikiri la mwisho hilo. Ehe.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa system ya Tanzania, university zote kuna system ya kutoa mikopo kwa wanafunzi, na mikopo hiyo ipo kwa riba.
Naam.
Sasa tumeulizia kutokana na swali la jana katika mada ya jana.
Ehe.
Sasa kwa Waislamu inakuwa vipi kwa kijana wa Kiislamu akiwa anasoma hizo universities na pia anapokea hiyo mikopo, Ili hali hana uwezo wowote wa kuyafikia masomo mpaka aingie katika, yani akubaliane na kuchukua hiyo mikopo.
Huyu yauliza swala asema huku Tanzania watoto wanaosoma university huwa zina mikopo kuwapa wanafunzi, sio? Na mikopo yenyewe ina riba. Sasa wao kama Waislamu, na saa ingine mtoto hana uwezo, mtoto ni maskini, wazazi wake hawana uwezo wa kufanya nini, wa kumsomesha, na yeye ahitaji kusoma, na kusoma mpaka alipie, na malipo lazima ukakopeshe, na mkopo lazima uwe ni wa riba. Nini hukumu yake? Hukumu yake huwa ni riba. Kisomo chako kitakuwa ni cha riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, rubba ash'atha aghbara yarfa'u yadayhi ya rabbu ya rabbu ya rabbu ya rabbu, akluhu min haram wa malbasuhu min haram wa mashrabuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Henda mtu ambaye kwamba ash'atha aghbara, sha'tha mtu talabada sha'ruhu, nyele zake zimekunjana kwa vumbi. Aghbara, mwili mzima una vumbi, manake ni mtu maskini. Yarfa'u yadayhi, huinua mikono, ya Rabbu ya Rabbu. Akluhu min haram, chakula chake ni haram. Wa malbasuhu min haram, nguo zake avazo ni haram, na anachokunwa ni haram. Wa ghudhiya min haram, amelishwa kuanzia udogoni haramu haramu. Fa anna yustajaba la, watarajia dua yake itatakabaliwa lini? Sasa wewe usomao kwa riba, elimu yako umeipata kwa riba, watarajia elimu hiyo utabarikiwa wewe? Utakwenda kuzaa vijana za riba, basi wewe utakuwa maisha nyumbani kuishi kiriba riba. Lakini hukumu, je, ni udhuru, ni dharura ya hawa wende wakachukue riba? Licha kuwa wewe wasoma university wataka kusomea pharmacy, hata kama ulikuwa unataka kusomea sharia, hufai kwenda kutukua mkopo wa riba. Umenifahamu? Wacha kuwa wewe wasomea pilot, sijui udokta, sijui nini, ila hakuna madaktari kabisa. Kuna dharura hivi sasa Tanzania hakuna daktari, lazima kupatikane mmoja akasome udaktari ili aweze kuokoa maisha ya Watanzania wote. Na wewe huwezekani kabisa. Babako nyumba ataka kuiweka rahani, wamekataliwa, ataka kuiuza hata kwa bei ya tini ili kuokoa maisha ya Watanzania, mtoto wake akasome udaktari. Tuko jamanini, adharura. Manake mtu asema sasa dharura. Sikiza, dharura, dharura sivyo tuitavyo wewe dharura. Riba haifai kwa ndia yoyote. Sema mimi nimetafuta kila aina, mwambia nyumba yako umetaka kuiuza, kisha mimi nikae wapi? Utajipanga ukae wapi? Si unataka kumsomesha mtoto wako? Muhimu si ni mtoto wako? Kwani wewe huishi wapi? Ah, kijumba ni hichi. Wewe daktari, wewe umesoma university na mtoto wako ataishi kama ulivyoishi wewe. Ah, sisi twalala hapa nje msikitini. Sisi twalala nje barabarani, mvua ni yetu, jua ni letu. Hakuna uwezekano wa kuweza kupata chumba cha kukodisha ila nikatukue mkopo wa riba. Nimetafuta kila namna, mimi nakwambia nenda katukue. Lakini wewe wakaa nyumba ya kukodisha useme lakini mke wangu amenambia tuchukue tununue, kuna jumba limejengwa pale tununue flati. Nakwambia usitukue, mke wako atakutia motoni, kisha yeye atanena inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ah, mtoto sasa ataka kwenda university, hakuna uwezekano, muete kwa Ustadh Walidi amsomeshe. Hili muhimu zaidi. Usimpeleke mtoto wako kwa riba, utakuja juta, wallahi utakuja juta. Na kwa pia na mimi niko msikitini, wallahi utakuja juta. Atakukoma hapo mtoto wako, utafute sababu nini, kumbe ni ile riba ulomtukulia. Riba mbaya jamanini, riba mbaya.
Na usione kwamba fulani amefanya hakupatilizwa, ukaona ambona fulani imekuwa, hanenda na wewe ukajaribu. Saa ingine mtego pengine haunasi kwako kakunasa, na kiwa hakupatikana pale bado hajavuka. Kuna wengine samaki wengine, kuna zile nyavu za kuvulia samaki, kuna wengine samaki ni mdogo na tundu ya nyavu mkubwa. Kweli atavuka nyavu zote zilizokuwa baharini? Tapambana na nyavu ndogo saizi yake, au sio? Kule kwetu kuna nyavu ya kuvulia juya, hata wale duvi wale pia waingia ndani, haibakishi. Sasa na yeye kuna siku atapambana nayo nyavu hiyo. Haifai, haifai. Useme sasa, tutakwambia mimi niliwahi kusema masala haya. Mtu mgonjwa, madaktari wote wamepitisha lazima asafirishwe na haina uwezekano. Amejaribu kutaka kuuza nyumba hata kwa bei ya duni, hakuweza. Amejaribu kuweka rahani, hakupata. Yani amezunguka kila mahala, hakupata. Amejaribu kuuza nguo zake abakie na nguo moja, hakuna anunuao. Ametaka kuuza gari, hakuna alitakao. Kikweli sio masaba na gari watakuuza, amestaki. Umeona? Twende katukue, hakuna takao. Hakuna takao, muuliza mtu mmoja. Yaani wewe umesimama misikitini siku ya Ijumaa, jamanini, na nyumba yangu nauza na mtoto wangu nataka nimsomeshe, hakuna atakao kuinunua nyumba. Yaani umekosa kila zile aina ya njia, na ni kwa matibabu, si kwa kusomesha. Ni kwa matibabu, naregelea tena, si kwa kusomesha. Hata kusomesha kwamba ataka university ya hizo za riba, hata kama ilikuwa ya Kiislamu, fai kusomesha na kwa riba. Tupo hapa jamanini? Na wewe ndio angalia sasa, hawa vijana waliosomeshwa, madaktari wengi watoto wadogo wamesomeshwa kwa riba, hawana imani. Hebu wewe mwambie daktari, mimi nitaka kwambia si mimi ni sekretari. Sasa sekretari wa nani ule? Huwezi kumuona yeye, wewe nenda una dharura yoyote, akwambia si mimi bwana, sekretari. Sasa sekretari wa nani? Huyu sekretari, huu wasita wa nani? Si wako? Kuna imani, kwa sababu zile elimu zimepatikana kwa njia ambazo si za imani, si za imani. Zamani wa madaktari wa zamani sisi tumewakuta watu kiweza kutibu watu hapa mtihani, ushika hebu aingie dukani, kuna karatasi akakuandikia dawa, nenda kanunue. Au alikuwa hakuna hayo? Mimi nakumbuka wewe umefuatana na babako, mimi ni mdogo. Ah, daktari afadhali nikuone. Ah, nini? Nilikuwa nataka kuja na hospitali huyo. Ana nini kwani? Hebu aingie dukani, hebu nipe na mimi karatasi tupu, aandike, anaenda kanunua. Sasa atakwambia ndo na kliniki yangu. Sasa kwani mimi nitaka kliniki na kutaka wewe unisaidie elimu yako? Hakuna nini. Mimi elimu niliitolea senti kwa riba na mkopo nadaiwa benki. Imani, Mungu hukutoa imani. Mungu hukutoa imani. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Wewe angalia wao wasomao kwa riba. Haya, tusiingie kuwaingilia watu. Mimi nakupa jawabu, usisome, usitukue riba. Kama umekosa, ndio hifadhi Qur'ani, Mungu atakubarikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.